Wakati mzozo wa Israeli na Irani ukizidi kukamata vichwa vya habari na kuwa gumzo ulimwenguni, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa haungi mkono shambulio katika maeneo ya nyuklia ya Irani kufuatia mashambulizi ya makombora ya masafa ya Irani dhidi ya Israeli na kuitaka Israeli kuchukua hatua sawia dhidi ya adui yake mkuu wa kikanda. Kauli za Biden ambazo zimetolewa hivi karibuni zilikuja ikiwa ni siku moja tu baada ya Irani kurusha makombora zaidi ya 180 ya masafa marefu dhidi ya Irani siku ya Jumanne, katika hatua ambayo Biden alitaja kuwa isiyofaa. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za vyombo vya habari ikiwemo DW, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu aliapa ya kuwa Irani italipa gharama ya shambulio hilo. Biden aliwaambia waandishi wa habari kabla ya kuondoka katika eneo hilo ambalo alikuwepo ya kwamba tutajadiliana na Waisraeli watafanya nini, lakini sisi sote nchi za G7 tunakubali ya kwamba wana haki ya kujibu, lakini lazima iwe kwa uwiano. Katika miezi ya mwisho ya muhula wake, Biden anakabiliwa pia na ukosoaji mkali ndani na nje ya nchi kutokana na uungwaji mkono mkubwa wa kijeshi wa Marekani kwa Israeli, ukosoaji ule ule unaokabiliana nao naibu wake Kamala Harris. Mimi naitwa Mikaraba na hizi ni ripoti zaidi.